Sifa. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Dakawa. Ehe. Ehe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe sana. Tumezileta habari za Yesu Mnazareti, huyu tunayemtaja mahali hapa kwa sababu tuna uhakika naye, tumemjua, tumemfahamu, tumeziona faida zake, tumeona jinsi anavyotutendea, na ndio maana hatujaacha sisi kuwaleteni habari hizi. Jamani, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. Unapozitazama sura za watu waliookoka, unapotazama watu wanavyojisikia amani, unapotazama furaha zilizomo kwa watu hawa, kuna kitu amekipata ndani ya Yesu. Jamani, amina, amina. Hicho kitu pia tumekileta siku ya leo, jiandae kupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamtukuza sana Mungu aliye hai kwa kutupa kibali kuwepo hapa mji wa Dakawa. Tumezileta habari njema za Yesu Kristo, lakini pia washukuriwe sana wachungaji wetu ambao wametupa nafasi kuwepo hapa, tunawashukuru sana. Lakini pia tunashukuru sana pia uongozi wa serikali ambao umetuamini, umeona ni vema tuitangaze hii habari njema ya wokovu. Mungu wa mbingu atawakumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Jina langu naitwa Daniel David Asibene, natokea Chuo Kikuu cha Mzumbe. Tumezileta habari njema za Yesu Kristo. Naomba tujiandae kuzipokea. Mungu yupo hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Yesu yupo hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Wewe mtu wa Dakawa, Yesu yupo kwa ajili yako. Haijalishi wangapi wamekukataa, lakini Yesu atakukubali. Haijalishi mangapi unayapitia, lakini Yesu yupo kwa ajili ya kuyatengeneza. Haleluya. Nisiwe mhubiri sana wa siku ya leo, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye ataendelea na neno la Mungu mahali hapa. Nimkaribishe, karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie tu mkono namna hii kama tuko pamoja. Kule kwenye pikipiki tupungiane tu mkono kama tunaelewana. Huko kwenye pikipiki pande wa huku pia tupungiane mkono namna hii. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu aliye hai aliyetupa neema ya kuweza kufika mahali hapa katika mji huu wa Dakawa tuweze kuleta habari njema za Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kipekee pia viongozi wa CPCT na uongozi wa serikali, itifaki imezingatiwa. Tunawashukuru kwa nafasi yao ambayo pia Mungu amewapa na wao kutupa kibali sisi kufika mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu limekwisha kuombewa. Jina langu ninaitwa Mwinjilisti Samsoni Samuel Zefania. Ni mwenyeji wa Shinyanga. Bwana asifiwe sana. Ni Msukuma pia aliyeokoka na anasukuma injili ya Yesu Kristo. Hizo ni habari zingine, lakini kile kilichotuleta jioni ya leo, jirani yako mwambie ajiandae. Kama na rafiki yako yuko nyumbani, unaweza ukamtumia ujumbe kama ya kwamba siku ya leo tunataka tujibu swali moja, na swali hili watu wengi wamekuwa wakilizungumza na kila mtu amekuwa akisema kwa namna yeye anaelewa, lakini mimi jioni ya leo niko mahali hapa kukuthibitishia ukweli na majibu halisi ya swali hili. Bwana asifiwe sana. Jana tulianza na mtumishi wa Mungu, naye alizungumza juu ya habari ya wazo la Mungu, akaelezea namna gani Mungu aliumba wazo wakati anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu katika kile kitabu cha Mwanzo. Lakini mwanadamu huyu, mtumishi wa Mungu jana alizungumza Namna gani alifanya dhambi na namna gani akafikia hatua Mungu akamleta Yesu Kristo katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16 akaelezea na akazungumza. Na jioni ya leo niko hapa kukuambia huyo Yesu ni nani. Yamkini umekuwa ukijiuliza kwenye maisha yako. Waimbaji wameimba na mtumishi wa Bwana amesema ya kwamba wameleta habari za Yesu Kristo. Je, huyu Yesu ni nani? Kila mtu amekuwa na majibu yake. Mwingine hajawahi kusoma mahali popote, lakini kwa sababu amewahi kusikia watu wanasema Yesu ni fulani, basi na yeye anasema hivi. Bwana asifiwe sana. Na mimi niko kukuthibitishia sasa kwa ushahidi wa katiba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Katiba ya Mungu ndio inatuthibitishia ushahidi wa huyu Yesu ni nani. Bwana asifiwe sana. Kumekuwa na maswali hayo mengi. Naomba mtumishi wa Mungu nisomee kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Karibu.
Tasoma kitabu cha Mathayo na mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka 19. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema,
Naam. Naam. Akawauliza,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Swali la kwanza.
Wakasema, wengine hunena ewe Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Ndio. Ndio, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia au mmojawapo ya manabii. Walikuwa manabii wengi ambao walikuwa wamekwisha kupita katika taifa la Israeli. Kwa wakati Yesu anawauliza, wakaanza kumweleza. Wakati wao wanapita pita kule barabarani, wakawa wanasikia watu wakisema ya kwamba huyu anayeyafanya haya yamkini anaitwa Eliya, huyu anayeyafanya haya yamkini anaitwa Yeremia. Wala hawakuwa na uhakika na majibu. Tuendelee.
Biblia inasema akawaambia, nanyi mwaninena
Ndio. Swali linageuka baada ya kuwauliza wanasema nini watu, akawageukia wao anawaambia, na ninyi
ni nani?
mwanena mimi kuwa ni nani? Ishia hapo kwanza. Anawauliza wanafunzi wake. Naweza nikakuuliza wewe, baba yako mzazi unaishi naye siku zote, alafu inatokea anakwambia hivi, unanifahamu mimi ni nani? Bwana asifiwe sana. Baba yako mzazi unaishi naye tu siku zote, alafu anageuka anakwambia unafahamu mimi ni nani? Yesu alikuwa akitembea nao siku zote, lakini inabidi awaulize apate ushahidi ni nani. Tumalizie mstari. Ndio.
Katika mstari wa 6, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Hapo. Amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Sijaona watu walio hai wale ambao wako ndani ya huyu Yesu ambaye nimemleta jioni ya leo mahali hapa. Bado sijaona huu upande watu walio ndani ya Yesu wakimshangilia huyo Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya, haleluya. Niazime masikio yako kwa dakika hizi chache, na mimi nitakwenda kukuambia habari za huyu Yesu, na utakwenda kupata majibu kutokana na ushahidi wa hii katiba ambayo sisi tunaitumia. Yaona katika hiki kitabu cha Mathayo kuna mazungumzo yanaendelea kati ya huyu ambaye tumemleta mahali hapa na wanafunzi wake aliokuwa akitembea nao. Tunaona anawauliza kwamba wale watu kule mtaani wananisema mimi ni nani, na tumekwisha kuona Biblia imetoa majibu yake. Yakaanza kuzungumza ya kwamba wengine wanasema wewe ni nabii, wewe wanasema ni Yeremia, wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Lakini akageuka akasema, sasa kama nyie mnasikia wanasema hivyo, je, mimi ni nani? Ninaona mtu mmoja ananifurahisha, anaitwa Petro. Jina lake kabla ya hapo alikuwa anaitwa Simoni. Biblia inasema ya kwamba akamwambia ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akamwambia wewe umesema vema, lakini ninachokijua sio Yako sio huo mwili ulio nao, wala sio hiyo damu ulio nayo, ila Roho wa Mungu ndiye aliyekufunulia haya. Na mimi nataka nikuthibitishia kwamba huyu Yesu ni Kristo na ni mwana wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo kama unajiuliza Yesu ni nani, jibu la kwanza ni kwamba Yesu ni Kristo, na jibu la pili ni mwana wa aliye juu. Sikiliza nikwambie, sisi Waswahili msemo tunaotumia tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa kama mtoto wa nyoka ni nyoka, kuna watu wananishangaza. Unasikia mtu anakuambia Yesu sio Mungu. Sikiliza, wewe ndugu yangu huelewi, wewe mwanao sio mwanadamu, anaitwa mwanadamu kwa sababu umemzaa. Sikiliza nikwambie, unasema Mungu hajawahi kuoa wala hajawahi kuwa na mke, kwa nini awe na mtoto? Ngoja nikwambie, sisi ni wana wa Mungu aliye hai, na japokuwa Mungu hajatuzaa kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo ambaye ndiye mwanaye, anakaa ndani yetu na sisi ni watoto wake. Kwa hiyo jioni ya leo, jibu la kwanza Yesu ni Kristo, na jibu la pili Yesu ni Mungu. Sikiliza, tunapozungumza habari ya neno Kristo, ni neno ambalo limeazimwa kwenye lugha ya Kigiriki au lugha ya Kiyunani, na neno hili linamaanisha ni Masihi. Tunapozungumza Masihi, tunazungumza habari za mkombozi, mtu ambaye anaweza kukomboa watu. Sikiliza, anaweza akawa na mapanga, anaweza akawa na silaha yoyote, lakini ni mkombozi wao. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Huyu Yesu ni mkombozi. Ndio sifa yake ya kwanza, alikuja kutukomboa sisi, alikuja duniani kutukomboa kutoka katika dhambi, kutoka katika lile anguko ambalo jana mtumishi wa Bwana alilielezea. Bwana asifiwe sana. Jibu la pili, amen. Yesu ni Mungu. Wewe ukubali ukatae, njoo nisikilize, nitakupa majibu. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu ni Kristo, maana yake ni Masihi na ni mkombozi wetu. Lakini jibu la pili katika maswali haya mawili, maswali haya yana vipengele, maswali hili yana vipengele viwili. Jibu la pili ni Mungu, ni mwana wa Mungu, yaani Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndiye tumemleta hapa jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu, ni Mungu. Kwa hiyo ukisema sio Mungu, nisikilize, nitakupa majibu. Ushahidi wa kwanza, kwa nini Yesu ni Mungu? Yesu ni Mungu kwa sababu hana baba wa mwili duniani. Naanza kukupa majibu, alafu na wewe utaleta hoja zako, kwa sababu mimi namhubiri aliye hai na wala sio aliye mfu. Ninakuthibitishia ni Mungu kwa sababu hana baba duniani, hana. Lakini wewe una baba yako na mama yako amekuzaa. Hao manabii wote, Musa alizaliwa. Nabii Musa alizaliwa baada ya mtu mmoja. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, mtu mmoja wa kabila la Lawi alioa mwanamke kutoka kabila la Lawi na akazaliwa Musa. Hiyo ni habari nyingine, siwezi kuendelea nayo. Kwa hiyo manabii wote walizaliwa. Bwana asifiwe sana. Nieleze, hakuna mtu anaweza akatokea duniani pasipokuwa na mwanaume na mwanamke. Narudia tena, hakuna mtu duniani yeyote aliyewahi kutokea na atakayetokea, kwa sababu maandiko yameshatuthibitishia hakuna mwingine atakuja kuzaliwa huko mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kwa sababu yeye, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ya pili, malaika Gabrieli, ninafurahi sana ninamuona akaenda kwa Mariamu. Mariamu akawa na shangaa, anaona kuna mwanga pale ndani, akajiuliza hii nyumba ina nini? Gabrieli akamwambia, salamu Maria, wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sikiliza ya kwamba wewe utamzaa mmoja mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Maria haelewi kwa sababu alikuwa ni bikira. Sikiliza nikwambie, bikira kibiolojia Anasema ni mwanamke ambaye hajakutana na mwanaume, lakini Mariamu sasa, malaika anamwambia wewe utazaa mwana na utamuita Yesu. Maria akawa haelewi, ikabidi amuulize, anasema inawezekanaje jambo hili? Gabrieli anampa majibu, anamwambia ya kwamba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na atakujaza uweza wa aliye juu utaingia ndani yako. Sikiliza nikwambie, kwa sababu kitakachozaliwa ni kitakatifu, mwana wa aliye juu. Shangilie Yesu tena kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeah. Kitakatifu, mwana wa aliye juu. Bwana asifiwe sana. Ningeendelea, nimeendelea na ushahidi wangu, muda wangu haunitoshi, ila jua hili, hakuna mwingine aliyezaliwa kwa njia hiyo. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 7, andika, utasoma kwa muda wako. Sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, atamwita jina lake Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Wewe uelewe usielewe, na huo ndio ukweli. Nisikilize kwa makini, nikifika mwisho utakuwa umepata majibu ya maswali yako. Jambo la pili, peke yake, narudia tena, peke yake hakutenda dhambi. Wanadamu wote walitenda dhambi, kwa sababu Adamu baba yetu wa kwanza alianguka katika dhambi, na ndio maana tunaona Mungu anatafuta njia ya kumrudisha tena mwanadamu, kwa sababu ule uwezo wa kumiliki na ule utukufu wa Mungu ulikuwa umeondolewa juu yake. Kwa Mungu anatafuta namna, na yamkini Yesu angezaliwa kwa mwanaume na mwanamke kukutana, kungekuwa na dhambi ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alitaka kuleta kilicho kitakatifu, ndio maana hakutaka mwanaume na mwanamke wakutane. Zaidi yake ni nini? Yesu aliingia kwenye ule mwili wa Mariamu akachukua mwili wa kawaida. Mungu aliingia ndani ya mwili wa mwanadamu achukue mwili ili atoke nje. Huwezi kumwona Mungu kwa macho, huwezi, ya nyama. Bwana asifiwe sana. Wakati Musa akiwa karibu na Mungu na urafiki wao umekuwa mkubwa, akamwambia nataka nikuone. Mungu akamjibu akamwambia, hakuna mwanadamu anaweza niona mimi akaishi. Bwana asifiwe sana. Hakuna mwanadamu anaweza kumwona Mungu kwa macho akaishi. Sasa ili Mungu asogee kwa wanadamu na aonekane, kwa sababu alikuwa anamtafuta mwanadamu, lazima ageuke kuwa ndugu yao wa karibu ili aweze kuwa mkombozi wao, lazima awe karibu yao. Na ndiyo maana akasema, nitaingia katika huo mwili wa mwanadamu na nitatafuta mwanamke ambaye hajakutana na mwanaume, ili kitakachozaliwa kiwe ni kitakatifu kisichohusiana na mwanadamu. Hakutenda dhambi Yesu. Ufunuo utasoma sura ya 5, andika unayeandika, mstari wa kwanza hadi wa 14, inazungumza juu ya habari ya mwana kondoo wa Mungu, namna gani alisimama kwenda kukifungua kile kitabu na kuzivunja mihuri zake. Bwana asifiwe sana. Yeye peke yake, hakuna mwingine, hakuna nabii, hakuna Elia, hakuna Yeremia, hakuna Musa, hakuna Haruni, hakuna nabii yeyote wala Samueli angeweza kufungua kile kitabu, ila ni Yesu peke yake. Tunayemtangaza jioni ya leo ni Yesu peke yake, mwanaume, Biblia inamuita ni simba wa kabila la Yuda. Ni simba, ni simba ambaye akiunguruma shetani alifyata mkia, mamlaka yote akanyang'anywa shetani. Ndio maana leo tukisema tu katika jina la Yesu, wewe pepo toka, anakimbia, kwa sababu tunaye mwanaume na jina lake ni jina kuu kuliko majina yote. Nisikie sauti za shangwe ukimshangilia Yesu. Haleluya! Jambo la tatu, kazi zake zote alizozifanya hakuna nabii yeyote aliyezifanya kabla. Hakuna nabii yeyote. Elia alifanya ya kwake, akaita moto ukashuka.
Elisha alifanya ya kwake, akaweka fimbo, yule mtoto aliyekuwa amekufa akapona. Yako mengi. Shoka ilipotea kwenye maji, kwenye mto, akachukua kijiti akatupa, shoka ikaelea. Principles za Mungu hazielezeki, huwezi ukazieleza ukazisimulia ukazimaliza. Na ndio maana namshangaa mwanadamu anayemwona Mungu kama jambo la ziada kwenye maisha yake, kwa sababu ya hicho tu alichonacho. Mwisho itafika. Bwana asifiwe sana. Yesu kazi alizozifanya zilikuwa ni kubwa kuliko. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mwingine aliyezifanya. Bwana asifiwe sana. Na moja kati ya hayo naweza nikasema alijieleza katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningekwisha kuwaambia. Lakini anasema ya kwamba mimi ninaondoka, ninaenda kuandalia mahali. Lakini anachonifurahisha anasema nitarudi, nitarudi, nitarudi tena, nitarudi tena, nije kuwatwaa, nitarudi, nitarudi, siwezi nikawaacha milele, ninarudi kuwachukua. Hakuna nabii mwingine aliyeweza kusema hayo maneno kwamba anaenda atarudi. Hayupo. Kama yupo niletee. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne, Yesu peke yake, Yesu peke yake, sema ehe, alikufa akafufuka. Nani mwingine alikufa akafufuka? Niletee. Alikufa akafufuka. Anawaambia wanafunzi wake na ule mkutano, anasema hekalu hili nitalivunja ndani ya siku 3 na nitalisimamisha. Ninafurahi kuona Yesu anazungumza. Wao kwa sababu hawakuelewa, wakawa wanajiuliza, wewe mzee, wewe umechanganyikiwa, wewe sisi hekalu tumejenga kwa muda mrefu, unatuambia utalivunja kwa siku 3 utalisimamisha. Sikiliza, ile hekalu, ngoja nikusimulie kidogo. Ile hekalu ni nyumba ambayo wana wa Israeli au Wayahudi walikuwa wakienda kutoa sadaka, walikuwa wanafanya ibada, walikuwa wanafanya upatanisho wa dhambi. Kwa hiyo siku zote za maisha yao walikuwa wanafanyia humo kwenye hilo hekalu kutubu dhambi zao na kuombewa na kutoa sadaka zao. Lakini nini kinatokea? Yesu aliwaambia kwa habari ya roho ya kwamba lile hekalu analivunja, lakini analolisimamisha ni hekalu ambalo Biblia inasema wakati anakata roho pale msalabani, pazia la hekalu lilichanika katikati. Yamosika hiyo pazia wakati linachanika ni ule uweza na urejesha ile nguvu tena nairejesha. Hakuna tena kwenda kwa mchungaji unamwambia baba niombee dhambi, nimekosea, nitolee sadaka. Ni wewe ukiwa chumbani kwako unamwambia mwanaume, mimi nimekukosea, aya ya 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 ya, maisha yangu yamekuwa sio kitu, ninaomba mahusiano yangu na wewe yarejee tena. Ndiyo maana ambayo Yesu alikuwa anaielezea ya kulisimamisha lile hekalu. Shangilie tena kwa makofi na vigelegele. Aya ya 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 ya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Jambo la sita, yeye peke yake, yeye peke yake ndiye mwenye ahadi ya kurudi tena. Sasa hapa nisikilize kwa makini, na mimi nitakwenda kumaliza na wewe. Yesu peke yake ana ahadi ya kurudi tena. Bwana asifiwe sana. Yesu peke yake, Yesu peke yake. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sikiliza, wakati mwanadamu amekosea, Mungu anamuita Adamu kwenye bustani, anamwambia Adamu, uko wapi? Yamkini Mungu moyoni mwake aliumia sana baada ya mwanadamu kuligeuka lile kusudi, lakini Mungu kwa sababu ya upendo wake Akasema siwezi nikamtupa mbali, ngoja niangalie namna nyingine ya kumrudisha. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba akamtoa mwanae wa pekee, lakini akatoa masharti, akasema ya kwamba ili yeyote yule atakayemwamini huyo mwana apate uzima wa milele. Lakini yule ambaye anamkataa anasema Yesu sio kitu, amekwisha kuhukumiwa, amekwisha kuhukumiwa. Nisikilize wewe baba yangu, wewe mama yangu, wewe kijana uliyesoma na ambaye hujasoma, sikiliza, Mungu ni wa watu wote. Mungu sio wasomi peke yao. Mungu ni wa watu wote duniani, yaani ni wa wote, ni wa wote, sio wanadamu tu peke yao. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, dunia na vijazavyo ulimwengu vyote ni mali ya Bwana. Sasa kama vyote ni mali yake, yeye ndiye mmiliki halali. Sasa katika umiliki wake halali, yeye anaenda anachanganua, akamleta Yesu Kristo, akasema ya kwamba nenda ukaniletee huyo mwanadamu, mlete tena karibu na mimi, umsogeze karibu na mimi. Ndio maana Yesu ameenda kuandaa makao. Wakati anayaandaa ya makao, ameachia neema hii ambayo tumekuletea jioni ya leo. Ameiachia hii neema tuliyoileta jioni ya leo mahali hapa. Yamkini umekuwa ukijiuliza, haujawahi kupata majibu kwenye maisha yako. Sikiliza nikuambie, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 53 mstari ule wa 9 inasema ya kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu. Sikiliza nikwambie, Yesu alibeba masikitiko yetu. Yesu alibeba huo msiba ulionao. Yesu alibeba magonjwa yako. Yesu alibeba laana yako pale kwenye ule msalaba, pale kwenye ule msalaba. Wakati anateswa akatamka neno moja tu, akasema ya kwamba imekwisha. Sema tena, imekwisha. Imekwisha. Sikiliza nikwambie maana ya imekwisha. Yesu anaposema imekwisha, kama kulikuwa kuna mchawi anakaa kwenye paa lako, Yesu amesema imekwisha. Kama kulikuwa kuna magonjwa yanasumbua familia yako, Yesu anasema imekwisha. Kama kulikuwa kuna taabu na dhiki, kuna laana ya ukoo, watu hawafiki form 6, hata sekondari hawafiki, wanaishia darasa la 7. Sio kwamba hawana akili, akili wanayo, ila kwa sababu kule nyuma kuna mambo mabaya yalifanyika, hawawezi kuendelea mbele. Yesu anasema imekwisha. Sasa jukumu lako wewe ni kumfuata Yesu. Ukimfuata huyu Yesu, maisha yanabadilika, unaanza kutembea, unaanza kuona mabadiliko. Yale magonjwa yote Yesu anayakomesha, ile misiba yote Yesu anaikomesha. Kwa hiyo baba yangu, mama yangu, wewe tafakari moyoni mwako, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Ninarudia tena, sijui unanielewa au hapana. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Kuna wakati wanajiuliza yale mateso aliyoyapata pale msalabani. Wewe leo ukigusa kaa la moto kwa kidole unashtuka, unafanya hivi. Sasa piga picha, Biblia inaeleza mateso ya Yesu. Hakuwa na dhambi. Pilato alikuwa ndiye jaji anayetakiwa kuhukumu. Wakati anapelekewa Yesu katika ule usiku baada ya kukamatwa. Bwana atusaidie sana. Nashangaa sana kumsikia mtu anasema Yesu sio Mungu. Bwana atusaidie sana. Ndiye tuliyemleta. Biblia inasema wakati yuko pale wanaenda kumkamata Getsemani. Walipofika, ngoja nikwambie kinachotokea cha kushangaza. Mungu Yesu kwa ule wakati hawakumuelewa ni yupi. Wewe piga picha tu, umemzoea mtu kila siku unamuona, halafu unafika pale hauelewi kama ni yeye. Yaani hata mwanafunzi wake Yuda aliyekuwa naye karibu, aliyemsaliti, hakumuelewa Yesu. Kwa sababu alipofika, Biblia inasema ikabidi awaulize, mnamtafuta nani? Hata Yuda hakusema kwamba tunamtafuta, tunakutafuta wewe Yesu, wewe. Hakusema. Wakasema tunamtafuta Yesu Mnazareti. Walipotamka tu hivyo, sikia kinatokea nini? Nguvu ya Mungu, kwa sababu Yesu ni Mungu, watu wakaanguka chini.
Wote wakaanguka chini. Halafu wewe unajiuliza, I say umechelewa, lakini Yesu bado anakupenda. Biblia inasema mpaka yeye akamwambia, jamani, ni mimi, nikamateni. Aliposema ni mimi, ndipo Yuda akamtambua, akaenda akambusu, wakamkamata. Mateso ya Yesu yalikuwa ni makali, yalikuwa ni makali sana. Sasa najiuliza, kwa sababu kitabu cha Ufunuo kimetoa majibu, nini kitaenda kufanyika baada ya kufa? Maisha yetu ya hapa duniani ni mafupi, ndugu yangu. Leo unaweza ukalinga una fedha, lakini ni mafupi sana. Walikuwepo matajiri walishakufa, hawajawahi kurudi. Walikuwepo viongozi wakubwa walishakufa, lakini hawajawahi kurudi. Yamkini mimi na wewe pia tutaondoka, hatutarudi tena. Lakini swali, unapoondoka unaenda wapi? Huyu Yesu tunayemzungumza hapa na niliyemleta kwako ndiye anasema ya kwamba yeye ndiye njia, tena sio njia tu ya kweli. Yaani kuna njia zingine zipo, lakini sio za kweli na wala hazina uzima. Yeye anasema mimi ndimi njia ya kweli, anamaliza na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo hakuna mtu ataenda mbinguni bila kumwamini Yesu. Baba yangu, mama yangu, Yesu, Yesu Kristo, yeye ndiye njia ya kweli. Njoo leo, njoo kwa Yesu, sogea. Yesu anakuita. Yesu bado anabisha moyoni mwako. Wewe sikia sauti yake usogee. Yamkini umekuwa ni Mkristo pia, unasema mimi nina dini yangu, lakini maisha yako hayahusiani na huyo Kristo. Wewe unatakiwa utengeneze upya, na wakati wa kutengeneza ni leo. Biblia inasema ya kwamba saa ya wokovu ni sasa na saa iliyokubalika ni sasa. Na kama ndiyo sasa, unatakiwa uje kutengeneza. Ndio utengeneze tena. Hiyo dini uliyo nayo haitakupeleka mbinguni. Anayeweza kukupeleka ni mwanaume mmoja tu, anaitwa Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo aliye hai. Na anatuambia ombeni lolote kwa jina langu na mimi nitalifanya. Hakuna nabii mwingine tunaweza tukaomba kwa jina lake akafanya jambo lolote. Na ndio maana sisi tunatusikia tu tunasema kwa jina la Yesu, au tatusikia tunasema kwa jina la Elia. Kwa hiyo ndugu yangu, njoo, Yesu anakupenda. Umetenda dhambi, unaona uliyoyafanya ni mengi sana mpaka unakata tamaa. Yesu anakuita bado. Yesu anakuita, anahitaji ugeuke. Mungu hataki watu wote wapotee. Mkutano unaweza ukasimama mahali ulipo, simama tu kwa miguu yako. Yesu anatupenda. Yesu anatupenda na ni Mungu kwa sababu ya upendo wake. Biblia inasema ni upendo wa namna gani? Je, mtu anaweza akautoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake? Umekuwa na marafiki wengi, je, wako tayari kufa kwa ajili yako? Umekuwa na mume wako na mke wako, umekuwa na baba yako na mama yako, je, yuko tayari kufa kwa ajili yako? Wewe ukifa wanachota mchanga wanatupia, wanasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Kumbe mengine vifo vya mashetani.
Wakati vingine hata sio vifo vya Mungu, shetani tu ameamua kukatisha maisha.
Kabisa.
Tusogee wakati huo nazungumza, tusogee tu taratibu wote, mkutano makutano wote tusogee. Uliyeko nyumbani pia, uliyesikia sauti hii, sogee. Lango ndiye Yesu Bwana peke yake, hakuna mlango mwingine, na ndiye ambaye nimemleta mahali hapa jioni ya leo. Sisi hatujaleta habari zingine, tumeleta habari za Yesu peke yake. Hatuna kingine cha ziada cha kukupa, ila tunakupa huyu Yesu, kwa sababu wewe ukimpata huyu Yesu unapata vyote kwenye maisha yako. Yeye tu ni swala la wewe kumjua tu. Ukishamjua utaanza kuona mabadiliko. Ukishamjua maisha yako yataanza kubadilika, kwa sababu uhusiano wako na yeye ndio unaweza kukusaidia kupata unavyovihitaji. Tusogee karibu, sogea tu karibu, sogea karibu wote huku.